Napenda kumshukuru Mungu kwa hapa tulipo leo, kwa sababu nilikuwa ni siku nyingi. Napenda kumshukuru pia Rais yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti michezo na mpaka sasa tunajimwaga mwaga kama hivi. Yeye ni mwenye nguvu kubwa ambaye anatuongoza. Napenda kusema kwamba naambia tu Watanzania kwamba nimejiandaa vizuri kwa sababu nilikuwa niko kimya muda mrefu, na vile pia kwamba nimekuja kwa King Ibrahim Class, anacheza kwenye promotion yake ambayo ya King Class Sport ambayo kaifungua mwenyewe. Ninachosema tu kwamba nimejiandaa vizuri kwa Tanzania, mashabiki zangu, kesho waje kwa wingi ndani ya Mambo Beach, waje waone burudani. Kimya kingi kina mshindo.
Unapigania ubingwa wa taifa. Siku hizi kuna knockout ya mama hasa kwenye hii mikanda. Tutarajie hilo?
Sasa hivi mama asababisha ngumi Tanzania ziwe zina hatari sana, kwa sababu watu zamani walikuwa wanafanya legelegea tu kufanya michezo, lakini mama sasa hivi kana knockout yake, knockout ya mama inafanya watu kwamba wafanye mchezo, wafanye mazoezi kweli, waume meno na yani wapigane kweli, kwa sababu zamani watu wapigane kivile, lakini sasa hivi nguvu ya mama kwa sababu ina nafasi kubwa katika mchezo wa ngumi, kwa hiyo watu wanapigana, na sasa hivi watu watauana wengi sana, kwa sababu watu wana hasira. Hapo akifikiria kuna knockout ya mama pembeni, anazidi kuongeza hasira mara mbili zaidi. Hiyo tunatoa pongezi kubwa sana kwa mama yetu Suluhu Hassan Samia kwa swala aliloleta, na hilo ni kwamba katika duniani ni rais namba moja ambaye kaja na style hii ambayo anathamini vipaji, anasupport vipaji. Hakuna rais yote sija kusikia dunia nzima ni. Kwa sababu sasa hata ukiangalia hata sasa unaona kuna South Africa, sio wapi wapi, yani nchi zetu zote zote sasa hivi wanakuja kucheza ngumi Tanzania. Lakini zamani tulikuwa sisi ndio tunaenda kwao kwenda kucheza. Lakini sasa hivi nchi nyingi zinakuja Tanzania. Unaona kuna Mexico, wanakuja yani tofauti tofauti. Na nchi inazidi kujulikana zaidi, na sisi kama mabalozi wana michezo tunazidi kuwakilisha vyema. Nachosema tu kwamba pongezi nyingi sana kwa mama, na pia kwamba dua yake tu kwamba kesho apige dua kwamba nisiue, kwa sababu nimejipanga vizuri. Apige dua kwamba nipunguze bwana Ibra, punguza. Lakini zaidi hapo tutaonana wabaya kesho.
Klasi, ningependa kujua hapo, nimewasikia mashabiki ambao wamedoubt kulingana na muda mrefu kutoonekana kwenye ring, walitegemea mpinzani aje kuonekana ni mpinzani ngangari, mpinzani mkubwa, lakini wamesema ni kiazi. Unaambiaje mashabiki ambao wanadhana hiyo?
Unaambia bwana la ngoma ingia uicheze. Yule bondia ni bondia mzuri ambaye ni bondia ambaye kwanza hajawahi kupiga knockout. Ila niseme kesho nitamsurprise. Kwa sababu ni bondia ambaye hajawahi kupiga knockout, ni bondia mzuri na akashachezea kuchukua mabingwa ya dunia mara kibao sana. Kwa hiyo watu wengi naona kule wanakuja wanamtekenya tekenya tu, yani wampigi inavyotakiwa, wamtekenya tekenya, lakini mimi kesho nimwandalia kipigo. Kile kipigo. Unajua kipigo? Unajua kumpiga mwanao? Ndio mimi kesho nitampiga kama mwanangu. Kwa hiyo nachoambia tu kwamba wasiongee maneno yasiyokuwa na mpango, ila tu wasubiri kesho waone kazi inaenda vipi. Kwa sababu ni bondia mzuri na nyinyi ashakuja sana mara nyingi hapa, mshamuona kama ni bondia ambaye analeta challenge. Sasa anacheza mechi anashinda, ndio hivyo.
Na amekuja mara mbili kucheza Tanzania na hii ni mara ya tatu. Na wewe mara ya mwisho kucheza ilikuwa tarehe 27 mwezi wa kwanza, na kwa kipindi kirefu hujacheza. Shauku yako ya kutaka kuonesha ulichoandalia Watanzania ni ipi, lakini katika kuwatoa shaka Watanzania katika kiwango chako muda mrefu, kwa sababu hujapanda ulingoni?
Ya watu shaka kesho wae mapema waje waangalie waone kitu kinafanya kinafanyika, na vile pia angalia kupitia Crown TV, Crown Media kama kitu kitatokea. Na siwezi kuongea mambo mengi sana kwa sababu siku yenyewe ni kesho, imebaki ni siku chache, ilikuwa ni miezi zikabaki wiki, siku, na kesho imebaki siku moja. Kwa hiyo nachoambia tu kwamba mimi sipendi kuongea sana, nachofanya mimi ni vitendo tu kwamba watu wanaona kazi na kila kitu kitaonekana. Kwa hiyo mambo mengi, sometimes maneno mengi, hata miruzi mingi nampoteza mbwa. Kwa hiyo kesho tukutane tu mapema tuje tuone kazi.
Ni fight ya main card round 10. Maswali kwa ambao hawafahamu, ni ya mkanda ama sio ya mkanda?
Ni ya mkanda, tunapigania ubingwa wa taifa, na vile pia kwamba tambua kwamba kuna Nasibu Ramadhani watu wanamjua, Rodney Jafet wanamjua, Ramadhani Migwedi wanamjua, na bondia wengine wengi ambao wameanza wa chini chini, kwa sababu nimekuja kwa sababu ya kuna bondia na wa chini kidogo wapate waanze kuchipua kwa juu, kwa sababu kuna mimi leo mimi naweza nikastaafu ngumi nikaacha, lakini kuna vipaji ambavyo vinakuja chini ambao vingi utaviona kesho. Na vile pia kuna mabondia watatu ambao nimewasainisha kwenye promotion yangu ambao ni Jawadu Kinyogoli, Isa Moleli na Laimu. Kwa hiyo hivyo ni vyuma, yani ni ulisi ambavyo vimechipuka pale pale, vimezaliwa pale kwa Master Kinyogoli, ili waje waone kazi kwamba Master Kinyogoli huwa anacheza pale au yuko shule muda wote na wanafunzi wake.
Kwa kumalizia, vazi uliloingia nalo kupima uzito hapa linamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba nimemkumbuka babu yetu Chifu Mkwawa, kama wengi wanamjua, ni Chifu Mkwawa, ni chifu ambao alikuwa anamtukia mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba niwakumbusha yeye wasijisahau sana, tuko pamoja sana, kwamba babu yetu tupo, lakini bado tunamwenzi.
I prepare well for this fight because I know Ibrahim. I watched him by the time he was fighting Seth Chino. So I know him, he's a good boxer, so I prepared well for the fight, and they gave me time to prepare at least 6 weeks. Yeah. So that's why today I made 63 kgs. Yeah. So I'm ready for the fight. That's it.
This is your third time because the first one you fought against Abedi, the second from boxer, the boxer from Mafia Boxing Promotion.
Yeah.
In this third time for you're going to fight against Ibrahim Classic.
Ibrahim.
So tell us, how do you know your opponent?
No, the thing is, I think I'm fighting the top boxers in Tanzania. I think this one, Ibrahim, is the better of them all. So I have to prove my game tomorrow that I'm also the best boxer in Africa.
Most of them, they argue about your age. They say the age is gone, so you're going to fight against youngest boxer.
Yeah, I know I'm old. I won't run away from that. But I think age is just a number. Yeah, because I'm staying in the gym, I'm fit, I'm ready for them, and then they can't knock me out. You saw the last time, and I don't want to say I blame judges. No, I'm not, but I'm just playing the sport. I'm fighting a good fight, and then the judges decide who wins.
Anyway.
And nowadays, people, they invite boxers from South Africa. What the secret behind of South African boxers?
Come again?
Nowadays, promoters, they invite South African boxers in their bouts. So tell us the secret behind of South African boxers in terms of quality, technique, the way the boxing bobbing.
Or they call us here because I think they know that South African boxers are very experienced. So they want us to come and fight here to make their boxers experienced. Yeah, you see, because if they wanted their boxers to be world-class boxers, why they didn't take them to South Africa to fight us there? Yeah.
So definitely it will be the tough one, technically one bout or not.
This one, I think, will be a technical one.
Why?
Because, as I said, that Ibrahim is the better boxer I saw here in Tanzania. Yeah, he can think in the ring. I think he's going to be the better boxer, yeah, for the night. I'm not sure.
So the weather is not challenging to you because nowadays in South Africa it's the same in Tanzania.
Yeah, the weather is the same in South Africa because also in South Africa is summertime.
Yep.
Yeah, it's very hot. Every now and then it's hot. Yeah, so I don't have an issue with the weather.
Sharp.
Okay, thank you.